Ukiachilia mbali kwa nini Serena, yani ndio tiketi zinazoanzaga kuisha. Yani kusikia sold out basi VIPA. Umeelewa?
Ndio.
Eh bana, kwa nini Serena? Kwa sababu ya class ya VIPA. VIPA ni very special, very class. Kwa hiyo ndio maana ikawa venue yao pia inalazimika watu tuje wapi? Serena.
Ndio.
Umenifahamu vizuri bana, na after party tutaifanya hapa hapa Serena.
Mimi nataka nifahamu wakati tunakuja hapa kuna red carpet.
Yeah.
Kitu ambacho kimenishangaza kwenye hilo bango bwana, kuna Luis Jose Miquissone hajatambulishwa kwenye official page za Simba, lakini nyinyi mmemweka hapa tena kwenye picha kubwa.
Miquissone. Yeah. Ndio.
Tupe ufafanuzi hapo.
Bana, sisi kumweka hapa huyu bwana ni kwamba kama kasajiliwa, kama hajasajiliwa, yani kufanya kitu gani nataka nikwambie ni kwamba tunamtaka.
Hapa nataka nimhofu kidogo msemaji wetu Samaga akija
Yani kwamba yani haya ndi mapenzi yetu ya dhati ya kwamba bwana huyu jamaa tunafanyaje, tunamtaka. Kwa hiyo viongozi kama wako kwenye anana do, wapo wapi, wapo vipi na vipi, tunamtaka, iwe mwaka huu iwe mwakani.
Kiuhalisia ni kwamba hawa wachezaji walioko
Lakini kuna kuibiwa airport, mnaweza mkamtaka mkamleta, lakini airport
Sisi ndo wakali wa hivyo vitu, yani sisi ndo wakali wa hivyo vitu. Mchezaji kuja hapa kutokea mlango wa VIP, sisi ndo kazi zetu.
Ndio shughuli zenu.
Kwa hiyo bwana, sisi kumweka huyo bwana hapa haina maana yoyote tofauti, lakini maana pendwa na maana rafiki ni kwamba huyu bwana tunamuhitaji.
Ndio.
Tunamuhitaji sana yani.
Nataka nijue Ndio.
Atatusaidia sana.
Nataka nijue mazumuni ya VIPA kwenye klabu ya Simba.
Yes.
Sasa nyinyi kama VIP matawi yako mengi, labda nyinyi mnakujaje au kitu gani ambacho special kwenu tofauti labda na matawi mengine?
Ndio. Ndio. Yes. Of course, silaha za vita huwa hazitangazwi, lakini unajua ni vita kali sana. Matawi yako mengi na matawi yashapigana sana kuhusiana na swala la Simba. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa sura nyingine tofauti kabisa. Leo tumetangaza mambo matatu, yani tatu mtakatifu au tatu kubwa. Umenifahamu vizuri bwana. Lakini hizo tatu kubwa ndani yake kuna mawanda mapana sana, kwa sababu sisi wazee wa kaliba na tajiriba ya kuweza kuhakikisha kwamba namna gani Simba hapa ilipo iendelee kupitia sisi. Yani sisi uongozi mwingine yani super sub.
Sasa yule bwana
Silaha za vita zitangazwe ovyo ovyo, lakini ni moja kati ya silaha yetu, hatuwezi kusema.
Ndio. Ndio.
Lakini tunakusudia kufanya mambo makubwa sana.
Ndio.
Yani ukiona mpaka mimi nimeamua kujilipua ujue, yani sio swala dogo yani.
Klabu kubwa.
Ndio. Ndio. GABO, mimi nakuonaga mara nyingi sehemu nyingi mikoani, viwanja vingi tunakutana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu wa boli kabisa.
Ilipo Simba nipo.
Ndio, mtu wa boli kabisa. Nataka niambie katika usajili ambao umefanya, mchezaji gani una imani naye zaidi? Wote ni wazuri, lakini wewe una imani naye zaidi, unasema bwana huyu hatari katika huu hapa usajili wa msimu.
Umeelewa vizuri. Simba, uzuri wa Simba ni kwamba kila mchezaji ako na value kubwa sana, na ndio maana inaitwa team. Yaani manake wakifanya kazi kwa teamwork wanaweza wakafanya vitu vikubwa sana, kila mmoja akaogopa. Umenifahamu vizuri bwana. Lakini siwezi kusema tu moja kwa moja bwana, bwana Kramo, umeelewa? Au bwana Onana, umeelewa vizuri? Sio kweli maneno na kwa nayatupa.
Yeah.
Umeelewa vizuri bwana? Nimekwambia tu kwenye mapenzi yetu sisi VIPA kuna mtu tunamtaka huyo aje. Umeelewa vizuri bwana, hilo la kwanza. Lakini nani kwenye swali lako naweza nikampointi moja kwa moja.
Wana Simba mnafurahi na wakawafurahisha kweli Jose Miquissone.
Yaani inawezekana ikawa sio kweli.
Yeah.
Umeelewa vizuri bwana?
Ofisi ya serikali za mitaa, kata, na wajumbe wake.
Mimi nataka uniambie bwana.
Ibaki hivyo.
Mimi nataka uniambie bwana, ujezi huu ambao umevaa bwana.
Yes. Yeah.
Vipi, unaonaje? Unastahili kuzinduliwa kileleni?
Bwana huyu jamaa apewe maua yake. Apewe maua yake kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya. Umenielewa vizuri bwana eh? Yes. Sisi wenye jezi zetu ndio tunafahamu ubora wa kitu ambacho tumekivaa. Umeelewa vizuri bwana? Na kikubwa kingine ni kwamba mtu anapopewa hongera, anapopewa tuseme kongole kwa alichokifanya, anaweza akafanya mara mbili ya vile. Lakini watu wakiongea tofauti tofauti inakuwa haisaidii chochote, kwa sababu sisi tupo hapa kama VIPA kuhakikisha kwamba tunafanya mazuri yanayofanywa na viongozi, umenifahamu, na watu wote wanaoaminika na Simba. Kwa hiyo mimi nimpe kongole tu Sunderland kwamba ametisha. Yep.
Watani zenu leo wana jambo lao, kilele cha wiki ya mwananchi. Vipi kwa dalili ambavyo ukitazama wewe unaonaje? Lina vibe?
Swala la vibe achana nalo. Wewe angalia wale wageni walivyokuja, wameulizwa wale. Kuna maneno wameyajibu. Kwa hiyo yale waliojibu wale mabwana naona anatosha sana yani. Kuna interview zimevuma kidogo, wameulizwa. So wamepangwa, hawajapangwa jamaa. Wamejibu vizuri.
Na ndugu zako wa bondeni wale.
Wa South Africa wakwepeshi wananyoosha. Woza indaba sikuluma za izolo, woza malume. Hatari.
Ujani.
Nashukuru sana.
Nitumie fursa hii adhimu kuwakaribisha ninyi ndugu waandishi wa habari, karibuni sana, tunawategemea sana, tunaamini mambo mengi sana yanakwenda yanafana kupitia ninyi. Kwa hiyo tunawaheshimu na tunawakaribisha sana na hongereni kwa kazi ambazo mnazifanya. La pili, niwakaribishe wageni waalikwa, ndugu zetu na wale waliokuja kuwakilisha kwenye matawi. Tumealika matawi, lakini pia wawakilishi wa matawi wamefika. VPA tupo kwenye kujipima kwa ukubwa wa VPA na ninyi mtakuwa mashuhuda kabisa katika hilo. Kabla sijaenda mbali sana, ni kwamba leo tuna mambo makubwa matatu. Tunasema tatu kubwa, tatu mtakatifu. Tatu kubwa, tatu mtakatifu. Katika haya matatu ndio kuna malengo, dhamira na dira ya VAPA. Jambo la kwanza tuliokuwa nalo sisi ni kuitetea na kuilinda kwa hali na mali brand kubwa ya timu yetu Simba Sports na kuwalinda viongozi. Hilo ndio jambo la kwanza na nia ya VAPA. Jambo la pili ni kurudisha uzalendo, tena uzalendo wa kweli kwa wanachama na wapenzi dhidi ya klabu yetu pendwa ya Simba. Nia na dhamira yetu hiyo. Jambo la tatu ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki, viongozi wa klabu yetu pendwa ya Simba Sports. Haya ndio matatu, tatu kubwa, tatu mtakatifu. Kwa hiyo nikirudi kwenye jambo letu la kwanza lile, kuitetea na kuilinda brandi ya Simba kwa hali na mali. Sisi kama VAPA tumejipanga vilivyo. Tumejipanga vilivyo. Amesema katibu hapa kwamba tunatambulika, tunafahamika kimipango na kimkakati. Sasa kutambulika kwetu na kufahamika kwetu kunasaidia nini? Wanasema hivi, kabla Simba haijakufanyia kitu, wewe umeifanyia kitu gani? Kwa sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba ni watu pekee, tunajua watu wengi wanafanya, lakini sisi VAPA kazi yetu kubwa kabisa ni kuilinda brand ya Simba na kulinda maslahi ya Simba na kulinda viongozi wasichafuke, wasichafuliwe kwa propaganda ya aina yoyote ile kupitia peji zetu. Sisi tunafahamiana vizuri. Na jambo la pili, kama nilivyosema, kurudisha uzalendo. Uzalendo unakuwa ni kitu fulani ambacho kama moyo wa kitu ambacho kinafanyika. Maana yake yeyote mwenye dhamira ya kweli hawezi kushindwa wala hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo kwenye uzalendo ndo kuna kila kitu. Wanasema kibaya cha mwenzako cha kwako kinakuwa kizuri tu. Kwa hiyo watu wakishakuwa na uzalendo wa kweli kabisa, yani hawezi akaingia mkenge kwenye kuisema klabu yake. Kwa tuko kwenye kuhuisha huo uzalendo kwamba kila mmoja akumbuke ana jukumu la yeye kuwa mzalendo wa club, kuwa mzalendo na maslahi mapana ya club. Ukishakuwa mzalendo, kuna propaganda nyingi huwa zinavumishwa, lakini ukiwa mzalendo unarudi nyuma kwenye uzalendo wako, halafu unaangalia kipi sahihi. Tunafahamiana vizuri eh? Jambo la mwisho kabisa nimesema ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki na viongozi. Hivi ni vitu ambavyo si klabu peke yake ina jukumu hilo. Klabu pia yenyewe inatoa hayo majukumu kwa matawi kuhakikisha kwamba wanachama, wapenzi wa soka wanakuwa na hiyo dira na dhamira hiyo ya kuhakikisha kwamba viongozi wanakaa pamoja, wanaelewana, wanapendana, na mtu akitaka kuingiza chokochoko, sisi tunachukua sasa hiyo idara ya kuhakikisha kwamba chokochoko hizi hazikubaliki. Katika matatu haya mtakatifu tunaomba na dua kabisa kwamba Simba mwaka huu katika msimu huu kwamba kile ikiingia uwanjani, yani goli ndogo ndizo tatu, goli ndogo ndio hizo tatu. Yani Simba ikishinda moja mbili, kila mmoja mwana Simba anakuwaga hayuko na furaha hata ukimtizama hivi. Kwa hiyo sisi tunaomba dua hiyo na mwendo ndio utakuwa huo huo, ni tatu mtakatifu, tatu kubwa kuliko. Katika kuyasema haya machache, na hakika nimeyasema mengi sana, Na kama nitakuwa nimesahau basi viongozi watanikumbusha hapa. Sisi katika kuyaendea haya mambo tuna watu ambao kidogo.